Dharau. Para sasa hivi unanizoea. Majirani, jirani. Wewe utakuwa uwache. Vipi? Kwani acheni niue mimi mshenzi uwe. Unajua mimi namuogopa.
Sasa dada, tuachane na yaliyopita. Kuna hili jipya linaloendelea kwenye hii nyumba.
Kuna nini?
Kama ulishawahi kusikia kundi la Panyarodi, yule ndo mkuu wao.
We.
Yule anaishi Keko. Masuala ya boxing, taekwondo, tai chi, martial art, ile staili ya Happy Man, yeye ndo alompatia Doni.
Nimekuja kusikia wito wako. Naomba ongea haraka haraka, nataka niondoke.
Mbona unakuwa mkali hivyo?
Lazima niwe mkali kwa sababu wewe ni mpenzi wa mtu.
Sio hivyo Nibla. Najua nilikukosea, lakini kufanya kosa si kosa, bali kurudia kosa. Naomba unisamehe. Nahitaji nafasi kwako.
Unanipa wakati mgumu sana. Kumbuka mimi nilikuonyesha mapenzi ya dhati kiasi kwamba sikutegemea kama unaweza ukanikimbia. Uliniacha katika wakati mgumu sana, ukaenda kwa mwanaume mwingine ambaye ulifikiri kwamba labda atakuwa ni sahihi sana kwako. Leo hii unarudi kwangu kutaka tena eti tuwe wapenzi. Hivi unafikiri inawezekana kweli? Mimi siwezi kuwa na mpenzi wako tena.
Hapana Nibla, shetani tu alinipitia.
Unasema kwamba shetani alikupitia. Ina maana kwamba shetani ni shoga yako sasa hivi, si ndio? Ina maana mpaka inafikia hatua anakuwa na uwezo wa kukupitia mkaongozana. Seti eh? Nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikupenda sana, tena sana. Lakini ulishindwa kuona mapenzi niliyokupatia. Ndio maana ikafikia hatua ukatoka ukaenda kumkabidhi mtu mwingine mapenzi yako.
Sio hivyo Nibla,
Kumbe ni vipi yani?
naomba unielewe. Niliteleza tu Nibla. Kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa. Naomba unipe nafasi nyingine. Nakupenda Nibla.
Naomba nikwambie kitu kimoja ambacho labda wewe ulikuwa ukifahamu. Mimi kuwa na wewe katika mapenzi haikumaanisha kwamba sikuwa na mwanamke au haikumaanisha kwamba sikuweza kupata mwanamke mwingine mzuri zaidi yako. Ukweli ni kwamba nilikuwa na mtu alisafiri na sikujua atarudi lini, ila kwa kuwa uliniacha mwenyewe na yeye tayari kasharudi, mimi naona bora niendelee kuwa naye.
Sawa, najua una mpenzi mwingine, lakini mimi sijakuzuia kuwa naye, sijakataa, lakini na mimi naomba unipe nafasi nyingine. Nakupenda Nibla.
Wanda, yani kwa wewe yote unayoongea, mimi naona bado huna sera za kunishawishi. Naomba fanya kitu kimoja. Rudi nyumbani, kakae upangilie mistari vizuri. Huenda ukirudi nikazielewa sera zako. Kwa sasa hivi hilo haliwezekani.
Nibla, usinifanyie hivyo Nibla.
Sawa?
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali, silali, oh yeah. Nimeshakata na tamaa.
Yaani kaka zako akili hawana kabisa. Mbona wale wanakuwa mazamwamwa? Yaani hichi kichwa kweli cha kusoma hichi. Kichwa kina madude kibao. Alafu anataka kuchukua hela aende akapeleke shule.
Yaani mimi mwenyewe nawashangaa. Wanasema oh, sijui uende shule, wamekaa wanajadili. Hata siwaelewi.
Wameshaishiwa na idea wale. Yaani pale walipo wenyewe hawajielewi wafanye nini. Umeelewa? Ila sio kesi. Ili kapula mjanja, mjinga ati mkono, au sio?
Na kama kapula mjanja, mjinga akitia mkono na kata mkono. Umenisoma? Cha kufanya wewe chukua hiyo hela. Chukua hiyo hela unakuja mageto. Mimi nakufungia ndani mle. Tunatumia hela ikiisha, unajua tunafanya nini tena. Au vipi?
Kuja geto hapa itakuwa ngumu.
Kwa nini sasa?
Usi unajua wanapajua pale.
Ah,
Watanifuata.
na wewe unajiogopa. Hivyo unavyodhani pale katika pale kuna hata mmoja ambaye anaweza kunishughulisha mimi? Mimi nacheza nao wote wale. Fresh tu, hata akija ukoo mzima mzuka tu mimi nacheza nao vizuri. Ondoa hofu wewe. Sasa uko na mimi unajenga hofu ya nini sasa? Sasa sikia basi. Kama tayari umeshajenga hofu kwa upande huo, wewe chukua hiyo hela. Kisha njoo geto. Unakumbuka ule mpango wangu nilokuambia ule wa kwenda South?
Ndio.
Wewe chukua hiyo hela, tunaruka zetu South mimi na wewe. Au unasemaje? Chapu kwa watu.
Hapo umeongea mwanangu.
Umeona eh? Kichwa kina mambo mengi sana. Mimi na maakili.
Basi ngoja niende nikacheki mipango pale inaenda vipi afu
Guda basi kama vipi? Unyama mwingi. Mimi acha niingie geto hapo, utanitimbia basi.
fresh.
Ndio hivyo sasa, usiumbe, usimang'anuke.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema. Maisha yangu yametanda wingu.
Ndio. Zakwene. Mambo masoka. Najua nimekuchanganya kidogo ndugu yangu. Vipi hali yako? Mimi namshukuru Mungu bana, niko kuti namshukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu anajalia, tunaendelea tu kupambana. Jua letu, kivuli chetu, mvua yetu mpaka kieleweke. Sasa kwa muda huu tunaoongea niko kijiweni saizi. Nilitaka kukupa taarifa kwamba kile chumba ulichoniambia nimepata. Yaani chenye sifa na hadhi ulichoniambia wewe kwamba unaihitaji ndo nimekipata. Nikaona sasa nikutwangie simu ili nikupe taarifa kwamba chumba kimepatikana. Kwa hiyo ni wewe tu ndugu yangu. Nilikwambia kwamba mimi ndo dalali ngwanji, yaani eneo lote hili mimi ndo dalali namba moja na dalali mwaminifu. Huwezi kupata mwingine zaidi ya kwangu mimi. Chumba kiko vizuri na bahati nzuri sasa ni nyumba ambayo yani hainaka watu wengi, alafu wengi wana familia zao wameoa, kama ulivyoniambia kwamba una mke unataka sehemu tulivu. Nilikwambia mimi ndo dalali ngwanji, yani nakwambia kwa maeneo haya hakuna dalali makini na mwaminifu kama mimi. Ndio. Wewe niambie, mimi niko kijiweni, kama unaweza kuja ama kama ni baadaye unipangilie ili tujue tunapangaje. Ndio tabu, ondoa shida, mambo yani yako kuti kuti. Sawa tajiri, hakuna shida tajiri, kila kitu kiko sawa. Mimi siwezi kukuangusha, yani nikikwambia mimi nikikuahidi kitu ni lazima nitimize, kwa sababu mimi maeneo yote wananijua. Sawa ndugu yangu. Naye ni tuhuta baba. Wabecha. Sawa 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 kete. Nakuuza na kuchangamsha ubongo. Ndio lugha yangu hiyo. Hamna shida bana, sawa sawa sawa. Nahe ni baba. Sasa hapa hii tayari mkwanja umeingia. Niende kwa mangi nikakope. Hivi najua hili kanywa hata kasota.
Dada mwenyewe aloninyang'anya simu yangu ndo huyo hapa.
Vipi?
We nani unavuka mipaka yangu? Afu una namba zozote kwenye utawala wangu. 45 ndo kodi. Mbona unaingia kwenye 45 wangu?
Blaza, mbona ueleweki? Mbona sikuelewi, unaongea ndombola hazieleweki.
Kula nyama nyamaza. Sikilizia milio. Usilete dharau na usilete mapepe. Nataka uende rula. Simu ya mchumba wangu iko wapi?
Blaza, mimi simu sina hapa, simu sina.
Ya pili. Sitaki kunje kona. Nyosha rula. Simu ya mchumba wangu iko wapi?
Blaza, mimi simu nimeuza. Simu nimeuza, walai tena. Mimi hapa sina simu.
Kwa mdogo wetu. Ichanke, ichanke, ichanke mdogo wetu. Ichanke, ichanke mdogo wetu. Sema wewe mdogo wetu wewe, usilete dharau kwenye mipaka yangu. Wewe mama mtu. Nishakuelekeza. Kitaa kizima hiki hakuna mtu anayetadharau. Hakuna anaweza kupima maji yangu mimi, kwa sababu maji yangu mimi ni makubwa afu mengi. Maji fulani hivi mekundu. Takiwa uwe na roho mbaya ndo atakiwa uyaoge yale. Mimi ndio namba. Kitaa kizima hakuna anayetadharau. Kitaa kizima hakuna ananipimia.
Oya. Vipi? Eh?
Nimepigwa.
Hebu inuka basi, nyosha maelezo. Umepigwa na nani?
Mbuzi amenipiga.
Amekupiga kisa nini?
Mbuzi ana kidemu chake kimoja hivi cheupe cheupe. Sasa juzi kati hapa kiniletea zeshe, nikakipola simu. Sasa ndo kimeniitia bwana wake kanipiga.
Kwa amekupiga amejakuumiza?
Kanipiga mitama sana.
Sikia, hilo jambo niachie mimi. Si mbuzi umesema?
Ndio mbuzi.
Mimi nazijua engo zake zote. Kwa hiyo liache hilo jambo. Mimi nitacheza naye. Sawa?
Ah.
Twende ndani.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema. Maisha yangu.